Bongo Trendy TV.
Minnesota Brown Kasmalu Casanova Kasmalo underscore, that is my name. Bana, unaambia miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi huwa wanavichukulia poa katika mahusiano ni vitu vidogo vidogo tu kama vile simu au sio uongo uongo, na hivi vitu vidogo katika mahusiano ndio huwa vinavunja mahusiano. So usichukulie poa kitu chochote kidogo kinaweza kuvunja mahusiano yako ambao pengine tukipigia mahesabu pale bilioni 3 zimekatika kuyajenga tu. Sasa leo niko na nani? Niko na ASHA Boko. As you know, dada ASHA Boko anaga kazi mbovu na yupo katika ndoa yake ametulia, mwenye vizabizabina. Sasa wamekaa pembeni, tunanyosha streets. Wewe dada Asha, shikamoo.
Marhaba, vipi mambo?
Uko poa?
Namshukuru Mungu niko poa.
Mimi miongoni mwa vitu ambavyo napenda kutoka kwako, toka niko shabiki yako mwana, toka niko shule, niko darasa la kwanza, mimi mtoto wa juzi juzi tu kwenye miaka 2000 2099 99, na kuonaga tu ni mtu ambaye una furaha na stori zako back in the days kwamba ni mtu poa, yani kama jinsi ambavyo unanipokea mdogo wako kwenye simu, uko poa kwa watu wote. Siri ya kuwa poa, siri ya kuwa peace ni nini kwenye maisha yako?
Mimi nahisi kama malezi. Yaani wazazi wanaanza kukujenga toka mwanzo jinsi ya kuishi na watu vizuri, uheshimu mkubwa, kuheshimu mdogo. Basi ukiwa hivyo na kuendelea vivyo unakuwa na maendeleo. Tofauti na ukiwa mjeuri. Sababu mtoto anatakiwa aheshimike na mkubwa anatakiwa aheshimike.
Tukumbushe nyuma, wakati nyinyi mnakuwa kuwa bwana, simu zilikuwa hazipo kabisa. Sasa hivi kuna simu, utandawazi, na juzi kati umeona mtandao kama Instagram walitaka kuandaa Instagram kwa ajili ya watoto. Nyinyi zamani kulikuwa hakuna hivyo vitu. Sasa hivi simu zinafanya vijana wengi wasiwe na nidhamu kama ambavyo nyinyi mnao zamani.
Yaani mimi naona nidhamu kama nilivyoelezea, kama nidhamu kama ni tabia ya mtu, pamoja mtu unakuwa na simu. Mbona mimi nina simu lakini najua mipaka yangu iko wapi kwenye simu. Nifanye hivi, niposti kitu changu, nifanye hivi, nifanye hivi, nielimishe jamii kutumia simu yangu, nikiposti picha yangu, naweza nikaongea mambo ya Mungu labda, naweza nikaposti picha yangu nikaongea kitu cha kawaida tu cha heshima. Lakini mtu mwingine anakuwa anakosa nidhamu toka kwao walipotoka. Kwa hiyo hiyo Instagram si nini imekuwa kama sababu tu ili mradi apate kuendelea kufanya maovu yake.
Hebu tukumbushe kidogo, miaka ya nyuma, wakati unakuwa kuwa, uongo gani ambao ulimdanganya mama yako alafu mama yako mpaka leo akikaa sawa, da ule uongo sema bi mkubwa nilimpiga sana, mpaka leo bi mkubwa ajuage ile kitu ambacho kwamba umdanganya?
Mimi kiukweli sijawahi kumuongopea mamangu. Unajua mimi mamangu mimi sijakaa naye sana. Mimi nimekaa na bibi yangu ambaye anaitwa Asha. Ndio nimekaa naye sana kuliko mamangu.
Bibi yako ulimdanganya kitu gani kikubwa mpaka sasa hivi kifika sawa, sema pale bibi nilimchukua kweli kweli, kama ingekuwa movie ile basi mimi ningekuwa sterling na ningepewa nyota 5.
Mimi hata sikumbuki, mimi ni kwa mtundu sana. Kwa hiyo uongo uongo ule kidogo ulikuwa sio sana. Mimi ni kwa mtundu haswa. Kwa hiyo uongo uongo ule ilikuwa sio sana kwa sababu muda wote mimi ni mtu wa kupalamia miti, kupanda kwenye miti, kupigana na watoto wa kiume, yani ndio ilikuwa ndo zangu.
Bilinga.
Mbilinge mbilinge ndio nilikuwa nazipenda mimi. Mambo kucheza mipira ya kiume ndio nilikuwa napenda mimi zamani, lakini sio kusema kwa kukaa kwanza kuongopea bibi. Sema nilikuwa tu sipendi kazi. Nilikuwa nikimwona bibi anaanza kazi zake mimi namchomoka naenda kucheza. Sasa ule kumbe nilikuwa mjinga. Baadaye nilipokuja kujigundua nikajiona kumbe mimi ni mjinga. Nitakuwa nifundishwe kazi na bibi yangu ili baadaye kuna maisha ya baadaye.
Hebu tuambie, umesema kwamba alikuwa anacheza mpira na watoto wa kiume, lakini pia alikuwa anapenda sana kukimbizana kimbizana na watoto wa kiume. Ulishawahi kupigana na mtoto wa kiume alafu ukampiga?
Mimi unajua yani sana nilikuwa nacheza sana na kakaangu, baada ya yeye ndo mimi. Kwa hiyo sometimes tunapigana sasa, najua mtoto wa kiume ni mtoto wa kiume. Najua mtoto wa kiume hata akiwa mdogo kama angenizidi yeye ndio angekuwa akatangulia, afu mimi ndio yani mimi ndio nimetangulia kamalizia. Kwa sababu ni mtoto wa kiume lazima angenipiga tu, kwa sababu sisi wanawake kidogo tuna udhaifu wa kupigana.
Story ambayo iko sasa hivi duniani bwana, mapenzi sometimes unatakiwa mnase mpenzi wako kibao. Yaani kwamba ni mahaba, kwamba bana changamka, this is love bwana, umnase kidogo, mnyandue nyandue kidogo nini, makofi pale nini. Hii hapa style ya kupigana makofi papa, unaiunga mkono kwamba ni mapenzi?
Hapana, mimi sijawahi kuwa na mapenzi ya kupigana mapenzi. Hayo mapenzi huo punda sasa. Sasa mnapigana ili iweje sasa?
Sana kuna sasa kibao paka kama cha mahaba bwana, bebu umekosea bwana. Sitaki. Anakupiga kibao.
Kwanza mimi mwenyewe muoga wa kupigwa. Sasa nikimpiga mwenzangu, baina jambo mimi silipendi mwenzangu siwezi kumfanyia.
Okay.
Mimi mwenyewe sipendi kupigwa. Mimi mwenyewe mimi nimeolewa. Yaani kwamba hatimaye mwanamume nimemkosea, nikimwona amepanic, basi mimi nashuka kwa sababu najua hapa tunapoendea sasa anaweza kanasa kibao.
Kweli?
Mimi sipendi.
Kupigwa kwenye mahusiano yako.
Mimi nishai kupigwa lakini miaka mingi, yani wakati niko msichana. Na nilipigwa, yani mimi mwenyewe nahisi kama nilichangia kupigwa. Kwa sababu nilikuwa na mahusiano na mtu mwingine. Alafu baadaye yule mtu nikawa simuelewi. Nikawa sasa na mahusiano na yule, alafu nikaja nikawa na mahusiano na mtu mwingine ambaye ndo akaja baadaye akanioa, ndo kazaa watoto wangu wawili hawa. Sasa Sasa wakati naondoka kwenye mahusiano ya huyu huku, kwa sababu hatuna ugomvi mimi na huyu ambaye tunataka kuachana. Vitu vidogo vidogo tu ambavyo mimi vilikuwa vinanishinda kwake yeye, yani kwamba tukigombana kidogo anaweza akatoa nguo ndani akazichoma, nikaona huyu maendeleo hapa atakuwa hamna, kwa sababu mwanamume nafikia hatua ambaye anachukua nguo anazichoma. Sasa alafu siku mbili tena ukipata hela tena au yeye akapata hela tena mnunue tena nguo. Nikaona huyu mwanamume kiukweli miayusho simwezi. Kwa hiyo nikawa namwacha kidogo kidogo mradi nisimuumize leo kumwona kwamba huyu mimi na wewe tumeshaachana, umeona? Kwa hiyo nikawa namwacha kidogo kidogo ili mradi asijue. Sasa si unajua tena ile unatoka unarudi, mwisho wa siku unakuja unanogea na penzi la upande wa pili. Sasa yule mtu tukaja akanifuata karibu na kwetu baa Ilala huko. Kunifuata sasa, kumbe jamaa kuna rafiki zake kumbe ameniona kwenye baa, wakaenda kumuita bwana. Kumuita kuja pale. Hasa akati anabishana na yule mume wangu alikuja kunioa. Katika kubishabishana mimi nikachomoka, nikajifanya mjanja nikachomoka. Kumbe kuchomoka kumbe kaniona. Alinikimbiza. Aliponikimbiza kufika babani sasa kuna baba alipaki taxi pembeni. Akaniita, "Wewe njoo, wewe njoo." Sasa mimi unajua bado sijawa na uelewa kwamba huyu mtu ananiita nisaidie. Nikawa naendelea kukimbia babani. Sasa unajua mwanamume na mwanamke huwezi kukimbizana akakukosa. Kunikimbiza alivyonipata akanipa bonge la ngumi. Alivyonipa ile ngumi mwanangu, ikabidi sasa nikadondoka chini nikajifanya nimezimia. Nilipozimia akaja watu akaja sasa yule aliona akamwona nzie, wewe kazimia huyo. Akatoka mbio akaondoka. Alivyoondoka nikasikia yuko wapi, yuko wapi? Wakasema kaondoka akakimbilia huku. Mimi ikabidi bwana pale nizinduke. Nilipozinduka nikaanza kulia. Wananiuliza nini nani bado kanipiga na jiwe. Akatoka taxi akasemaje? Dada hujapigwa na jiwe, hiyo ngumi ya mwanamme. Nikasema ka ngumi ya mwanamme anakula nini? Nikasema ngumi kama jiwe. Yani hiyo ndo ndakuwaga sina tabia ya kuisahau. Yaani mwanamme kiboko alininyosha.
Hebu tumtoe nyoka pangoni tena kwa mara ya pili. Hivi na sababu unafikiri sababu gani wanawake wanafanya wasaliti wapenzi zao, yani wa move on, kama iliweza ku move on kwa sababu kuna vitu unaviona havipo sahihi, na sasa hivi mahusiano mengi yanakopo yana changamoto, na mara nyingi watu ambao wanaamua ku move on ni wanawake. Unafikiri kwa sababu gani wanawake wanaamua ku move on? Tatizo liko wapi kwa wanaume?
Unajua sisi wanawake bwana tuna tabia moja. Mwanamke unaweza ukawa muwazi kwa mpenzi wako, ukawa mkweli kwa mpenzi wako, ukawa yani sasa tuseme kama tukishafikia umri wetu kama sisi hapa. Unasema mimi nimeshachoka kukaa bachela labda. Ngoja tu niingie kwenye mahusiano niolewe. Na mtu mwingine msichana vipi anaweza kawa hivyo, akasema mimi nisharuka sana, nishacheza muziki sana, huko nishastarehe sana. Sasa hivi nataka kutulia na mimi niheshimike niwe na mume wangu wa ndoa. Kwa hiyo umeamua kutulia, uko nyumbani una maisha yako. Wewe umetulia, mwenzako anakuwa hajatulia. Hasa mwisho wa siku unaona kila mkiambizana mwenzako haelewi, kila mkiambizana mwenzako haelewi. Unaona huyu bwana ni mkwepe kidogo kidogo. Sasa watu wengine hawakwepeki. Kwa hiyo kilichopo sasa kama hawakwepeki, ndo mtu mwingine anaona sasa wewe huyu nimchukulie mwanamume mbabe kushinda yeye. Siku yote akinifuma atapewa ngumi huyu chirani mwenye ataniacha.
Hivi story za watu kuachana kwa sababu ya pesa, yani kwamba huyu ana pesa siwezi kuwa naye. Na kuna kitabu kimoja nilikuwa nimesoma juzi kati kinaitwa Get into the Love, yani ingia katika mapenzi. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya watu wengi wavutie katika mahusiano, mwanaume mara nyingi huwa anaangaliaga lips, maumbile ya mwanamke, ngozi na nini, lakini mwanamke huwa anaangalia status ya mwanaume, nani, familia yake iko vipi, ana pesa. Hivi ni vitabu ambavyo vimeandika kuhusu mahusiano. Je, ni sahihi mwanamke kuangalia status ya mwanaume au pesa ya mwanaume? Maana sasa hivi imekuwa kigumzo, kama una pesa huwezi kuwa na mwanamke mzuri.
Kwanza sikiza nikwambie, unajua uzuri wa mwanamke au mwanamume ni tabia. Kwanza unaanza kuangalia tabia yake. Je, huyu mtu naingia naye kwenye mahusiano tabia yake ikoje? Ana mapenzi ya kweli kwangu mimi au vipi? Jambo la kwanza. Jambo la pili, angalau hata basi asiwe na kipato kikubwa. Kipato kidogo cha kusaidia ni riski ya kula, kusaidia labda ukiumwa au yeye akiumwa mpate riski ya kwenda hospitali, awe nacho. Hicho kipato kikubwa mtatafuta wote mkiwa pamoja. Kwanza mimi nasemaga hivi, mwanamume ambaye umemkuta yuko kawaida tu, ana kazi zake labda, lakini yuko kawaida tu, ana maisha ya kawaida. Alafu baadaye mkatengeneza maisha mkawa mmepanda juu, mna hela, mna uwezo, mna nyumba mmejenga, mna biashara mnafanya. Mwanamume yule kidogo anakuwa na heshima na wewe kuliko hata ulomkuta kila kitu ametimiza, ni kila kitu anacho.
Kwa sababu ukimshamkuta kila kitu anacho huwezi kumbabisha chochote kwa sababu anajua hajatafuta na wewe. Lakini mwanamume ambaye mwenye heshima na mwenye tabia nzuri na aliolewa kwenye familia yake, anaona mwanamke yule nimetoka naye mbali sana, kanikuta niko hivi, niko hivi mpaka sasa hivi tumefikia hatua tuko hapa, tuko hapa kwa sababu ya heshima yake yeye kunipenda, nikirudi nimechoka labda na stress yangu kwamba tunakaa tunaongea, ananihendo hivi. Kwa hiyo mimi nahisi naishi maisha mazuri kuliko hata awe kufikia umkute mwanamume akishakuwa na magorofa yake na manini yake, unajua kwanza kayapataje?
Swali hilo.
Kwa sababu unaweza ukaingia ukawa mwanamume na magorofa sana manini, unaweza ukaingia kumbe umeingia kwenye moto. Alafu asilimia nyingi unajua wanaume walikuwa na hela nyingi hawana mapenzi sana.
Kwa nini? Hizi ni stories za kweli. Nisha kusema kwamba ukiwa na hela mwanaume basi huwa hakupendi kabisa.
Yaani huna mapenzi sana. Kwa sababu kwanza unalinga kwa kipato chako, hela unayo. Jambo la kwanza. Jambo la pili unakuwa uko busy. Yaani una muda na mkeo. Muda wote wewe unapigwa simu, bwana kuna mzigo fulani unatakiwa, siku na kitu fulani kinafanya hivi. Yaani muda wote wewe uko busy. Kwa hiyo hata ile hamu ya mke unakuwa una. Ukirudi nyumbani umeshachoka, umelala. Mwisho wa siku nani kama nyumbani kuna houseboy, sisi wa mama ni watu wa kudanganyika tu. Mara houseboy anapita pita nani pale wani kwenye majani majani pale unaangalia ana sijui sio na six pack, si kitumbo kimeganda.
Jamaa na six pack.
Mwisho wa siku mbona mimi sielewi. Unaanza mdogo mdogo, mwisho wa siku oho, umekolea kwenye penzi la kijana. Mwisho wa siku baba anaanza kuteni bastola.
So wanaume waache kufocus sana kwenye pesa. Focus kwenye pesa, lakini pia wakumbuke wake zao.
Yani kama ndio ushamwoa mke wako utenge muda huu mimi nitakuwa na mke wangu kuanzia Jumaa ngapi, Jumaa ngapi, Jumaa ngapi, basi mimi nitakuwa niko kazini. Lakini kwanza labda natenga muda bwana, mimi Jumapili nitakuwa siendi kokote.
Pressure kwa ajili ya bebe.
Special kwa ajili ya nyumbani kucheza na watoto, piga story na mke wako hivyo, yani watoto nao wakujue baba, sio kila siku unarudi saa 8 usiku saa 9, hata watoto hawakujui. Mwisho wa siku anakuja mwanamume wa nje ndio watoto wanajua huyu ndio baba yetu. Mwisho wa siku anakuja kusababisha ugomvi.
Embo, unaambia nini wanaume ambao hawapendi kutulia na mwanamke mmoja?
Kwanza mimi najiuliza wanaume ambao hawapendi kutulia na mwanamke mmoja, ina maana hawaogopi maradhi. Kuna maradhi mengi sasa hivi yamezuka. Basi wawe wanaogopa maradhi na vile vile wamuogope Mwenyezi Mungu. Kwa sababu bila Mungu sisi nahisi sio chochote. Basi ukiwa na hekima, ukimtafuta mwanamke mmoja ukiwa naye, basi mimi nahisi maisha yako yatakuwa mazuri sana kuliko leo umeenda kwenye jasho la huyu, kesho umeenda kwenye jasho la huyu. Unajua kila mwanamke ana jasho lake. Wanawake wengine wana mikosi, utafikiri nyumba za kupanga. Unaweza ukaenda nyumba ya kupanga wewe kule ulipohama ukawa ulikuwa unapata neema hatari, ukaenda nyumba nyingine, mama nyumba ina mkosi, mama hata kodi ya nyumba hujui pa kuipata. Mwisho wa siku vyombo vyote unaacha kwenye hiyo nyumba, ukihama mama mwenye nyumba ndo na au baba mwenye nyumba ndo vile vitu inakuwa anafidia vitu vyake, ukitoka unatoka wewe mtupu peke yako, huna kitu, unaenda kuanza maisha upya.
So wanaume watulie, pengine ukihangaika unaweza ukapata vitu ambavyo sio stahiki yako.
Ndio maana yake. Wanaume wanataka wajitahidi watulie. Na wanawake vile vile wakipata wanaume zao nao vivyo watulie, sio wanaume watupu. Basi tusiwasingizie wao peke yao. Kuna wanawake wengine vile vile wanahuruka. Hawawezi kukaa na mwanamume mmoja. Mwanamume saa nyingine unakuta mwanamume ana heshima zake anakuhendo, unachotaka anakupa, lakini mwanamke uridhiki. Akitoka tu nao umetoa miguu yako. Baba watu anamenyeka, anahangaika kutwa nzima, anakuhangaikia wewe, anakutafutia riziki. Akija wewe majibu mabaya unayo wewe, kero unazo wewe, akirudi anakula miogo, akirudi mama umemrusha kununulia chips barabarani unampa, huyo sio ustaarabu. Mwisho wa siku yule mwanamume hawezi kuishi na mtu. Mimi naondoka, kumbe wewe ndio huwezi kuishi na mtu kwa sababu muuni. Huwezi kutulia na mumeo.
Sema Dasha, tukikupa nafasi ya kuwa somo wewe, utawasomoa vizuri vijana wetu.
Atanyosha kama kawaida. Wewe tafute tu kipindi.
Oh, au mimi mke wangu nimlete kwako ambaye anataka kumuoa.
Sio mbaya. Sio mbaya, mlete tumfundishe. Akifundishwa, akiamua kufundishika atafundishika. Mwingine anaweza akamfundisha na akawa sugu. Unamfundisha hivi anakwambia mimi hicho nakijua hicho toka zamani hicho. Ha, labda nifundishe kingine. Hicho bwana ninacho. Nakijua hicho.
Inawezekana vijana wanajua kuliko masomo wao.
Wapo watoto wa swadu. Yaani hata kama hajui mengi lakini ukimfundisha kitu anakwambia, "Ah, mbona hicho mimi nakijua, mimi nishakifanyaga hicho mwenzako hicho."
Hivi na hii inachangia wanawake wengi sasa hivi, yani kwamba mwanamke anajua vitu vingi kuliko mwanaume wake. Inachangia ni miongoni sababu ya mwanaume kuamua ku move on. Hawezi kuwa na mwanamke ambaye anajua kila kitu.
Inawezekana. Inawezekana.
Big time, big time. Okay, tuambie katika upande wako wa movie. Dada Asha umekuwa ni mtu mahiri sana. Juzi kati nilikutana na mtu anasema kwamba mimi kama nikutana na dada Asha, natamani nimpe zawadi pengine Ajue thamani ambayo yeye ameweza kuni inspire. Kuna mimi kujifanya kama na act kama anacharuka charuka sometimes, kuigiza kama analia ni maumizo hivi na hivi. Una inspire vijana wengi sana. Jina lako ni icon kibongo bongo, najua. Wewe ni zaidi ya superstar, yani ni samba wewe. Hata leo unaingia katika game bana, kuna Asha, ukiangalia movies za back in the days kuna Asha. Jina lako ulilinda vipi? Jina lako uliweza vipi kulilinda?
Jina langu nimeweza vipi kulilinda? Unajua unapokuwa msanii unatakiwa ujitambue. Mimi nishakuwa msanii, nataka nijitambue. Ni sawa kama na mwanamke ambaye umeshaolewa, unatakiwa ujitambue. Sasa hivi mimi nimeshaolewa, mipaka yangu ipi? Unatakiwa uishi kwenye nidhamu, uwe na mipaka. Basi ukifanya hivyo mimi nahisi unalinda heshima yako, watu watakupenda, watakuheshimu. Zile skendo skendo za kijingajinga sisi wengine tulikuwa hatuna mpaka leo tunafikia umri huu hatuna skendo za ambazo zisizokuwa na msingi, ambazo watu wanaona kwamba mimi niko na skendo hii ndo nitazidi kuwa mkubwa. Lakini unapokuwa na skendo watu wanaiangalia pale mwanzo, watu wanaihadisia pale mwanzo, wakishachoka unadharaulika tu. Unaonekana hana lolote, muoneni yuko hivi yuko hivi yuko hivi. Kumbe saa nyingine vitu vingine uvifanyi, unataka skendo tu mradi ujulikane sana basi.
Wakati
Yaani ufanye kazi. Fanya kazi, yani usijali skendo nyingi kuliko kazi.
Wakati ya Asha Boko enzi zile bwana ndio ipo kwenye ujana wake moto moto. Enzi hizo ukizungumzia Bongo Movie bana unazungumzia kitu kingine, au sio? Watu ni mastaa kweli kweli. Nowadays soko la tamthilia ndio limerudi tena, au sio? Back in the days tamthilia zilikuja zikapotea, zikaja single movie. Ushawahi kutamani kuimba ili uweze kuzidisha umaarufu wako pengine?
Nishaimbaga, ukiingia YouTube utakuta nyimbo yangu Asha Boko Kibonge Mnene.
Okay. Ulikuwa umeanza nini kuimba?
Yani nilitamani tu siku moja nikasema mimi leo natamani niingie studio niimbe. Nikaenda Morogoro, kuna wakati kuna nani dogo nani Stani Bakola yule kabla hajatoka sasa hivi. Sasa hivi ka star mdogo wangu. Mungu yu mwema. Hasa wakati yuko Morogoro ndo anaswaswa, yani yule alikuwa anaongea, anapenda sana, alikuwa anapenda sana nini? Alikuwa anapenda sana Nay wa Mitego. Kwa kikani anaongea kama Nay wa Mitego vile anavyoongea vile na mambo yake nini. Basi akaniambia Dasha, una studio iko sehemu fulani, twende kama unataka kuimba. Nikaenda, nakumbuka huko hiyo studio aliendaga Mariam Shalo, niliendaga mimi, aliendaga Kitale. Kwa hiyo tukakutana kule mimi na nani na wewe nani Stan Bakora, tukatengeneza nyimbo ya Asha Boko Kibonge Mnene. Yeye akaweka sauti yake mle ndani nini. Mwisho wa siku na kuna mkaka anaitwa Michael Eli na vivyo akaweka sauti yake. Basi nikatafuta na nini nikashoot ile nyimbo, basi nikaiachia. Watu unaona nahisi wameichukua wameweka YouTube, wameandikia Asha Boko Kibonge Mnene, hawezi kucheza na mimi, maisha yanaenda.
Big time. Unafikiri kama sasa hivi ukiamua kurudi kwenye mziki unaweza kuwakalisha kina Zuchu na kina Nandy?
Sijajua kwa sababu mimi unajua mimi muziki so kusema kwamba fani yangu naifikiria sana. Sifikiri sana, sema nililopoka tu. Safari hiyo nililopoka tu. Mimi mdogo wangu wa mwisho anaimba na analazimisha niimbe lakini mimi siwezi. Mimi mdogo wangu wa mwisho anaimba jazz, anaitwa Miriam Amul.
Yeah.
Aloimba hakuna mkamilifu.
Okay, ndio yule.
Nikitoka mimi ndo yeye kwetu, yeye ndo kwetu ndo wa mwisho. Ananing'ang'ania sana niimbe lakini mimi siwezi. Naomba nikata yani asha kunipeleka sehemu akanilipia. Nikaenda nikamwambia nilivyo nikamwambia ndugu yangu usiniue pumzi. Unaimba ili pumzi ubane pumzi si ufanyeje sijui. Unaambiwa ukaenda si usile si chakula. We tumbo halina kitu, siwezi.
Okay.
Na pumzi zinanibana sana.
Nataka nipigie back vocal kidogo hapa kama cha kunishughulisha kwako. Na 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 na. Hem, tuimbie kidogo, tukumbushie kidogo dada Asha.
Bwana mimi hizo nyimbo bwana mimi nazijua kusikiza tangu kuzimba sijui bwana.
Nyimbo yoyote ya Bongo Flava ambayo unaikubali sasa hivi. Yaani kidogo tu tupe leo tukumbushie zile enzi wakati unaimba.
Labda niimbe Asha Boko kibonge mnene hawezi kucheza na mimi. Asha Boko kibonge mnene hawezi kucheza na mimi. Naomba sauti sina. Sauti sina nakwambia. Sauti nakata. Yeah?
Ah, Shaboko kibonge manene.
Hawezi kucheza mimi. Alafu mimi naimba nasema unene ni wangu, ni wangu, kula ndo zangu, ndo zangu, acheni majungu, majungu sina nini wewe, hatari. So poa. Jamani nitarudi nitaimba tena. Wasijali watu.
Ila watu wamekwambia umekumiss kwenye muziki eh?
Yaani mimi nimeimba mara moja tu sana, yani mimi nani atakaye mimi sio atakuwa mnafiki we. Kaona lini nyimbo yangu?
Kuna story bwana, mara nyingi watoto wa kike mnapokuwa mnakaa mnapigana story za unafiki, au sio? Kwamba mimi niko naye Asha hapo, mwenyeambia kwamba da, yani kuna yani sema nilia fulani kama Fatuma Kwenye ile movie angeigiza fulani, angevaa nguo fulani hivi angependeza. Mimi nanyanyua ile maneno nampelekea mtu fulani, ambaye bana Asha akasema eti kwamba ile movie hujapendeza, wako angevaa nguo fulani. Stories za unafiki. Ushawahi kusikia kwamba mtu anakuletea unafiki kwa sababu labda umemzidi kwenye kuigiza?
Hapana. Sijawahi kuletewa na sio za unafiki, unajua sio nzuri. Hasa hata kama mtu hajapendeza, bora mwambie pale pale, muite, mwambie kama upo naye, mwambie hiyo nguo change. Akikataa basi. Akikataa kuna wewe labda unamfanya fiti na nguo anajiona kapendeza, basi mwache aendelee, ache litote. Lakini kama wewe ni msema kweli, kama kweli yule unampenda aendelee afike mbali na ile nguo haijampendeza na unaona kivango fulani ndo atafiti itakuwa nzuri, watu wataona yes iko vizuri. Basi unaweza ukamuita ukamwambia, kwa sababu sisi unajua si wasanii, unajua ni marafiki. Sio kwamba kusema sisi nani, wasanii ni marafiki. Unaweza ukamwita mwenzako ni mkubwa ni mdogo, unaweza ukamwita na ukamwambia na akaelewa. Alafu kwa sababu sisi tunaishi wote kwa muda mrefu, kwa hiyo tunajua na tabia. Kwa hiyo ukimwona huyu tabia yake, yani hata nikimwambia nini anakuwa yuko juu, anakuwa ni mkali, basi huwezi kumwingia, unaachana naye aendelee na maisha yake, anajitolea yeye.
Mtu akikusingizia kitu gani hauwezi kumsamehe kabisa?
Yaani mtu akinisingizia kitu gani? Hapo kitakapotokea, kwa sababu siwezi kujua mtu atanisingizia nini.
Ushawahi kusingiziwa kitu ambacho hujakifanya afu ukammind mtu moja kwa moja?
Mimi mtu akisingiza kitu namfuata. Namfuata, naenda namwambia ndugu yangu, ule umbea uliopeleka umenifikia. Kwa hiyo naomba tuheshimiane. Siku nyingine ukirudia ngumi za mama mama nitakuwa sikuwezi, lakini za chini chini nikikulalia ndugu zako watakuonea imani.
Okay, kwa hiyo ndio silaha yako hiyo.
Naambia ujumbe nimeupata ule wa mwanzo ule. Naomba utulie kama ulivyotulia. Siku nyingine ukirudia ngumi za wima siziwezi. Nitakuja na mtu akikutia ngwala. Nikikukalia ndugu zako watakuonea imani, maana utakuwa si umegongwa na treni, si umegongwa na nini, utajua mwenyewe. Chini nitafanya kazi, kuna matiti, kuna tumbo, vote vitamlalia yeye. Nitamfanya kazi hatonyanyuka. Natumai hatonyanyuka mpaka niamue mimi mwenyewe kunyanyuka pale sehemu na kukaa pembeni.
Bongo Trendy TV.